Wa ashhadu anna sayyidina
Allah
innahu
innahu balagha
ونصح
ونصح الأمة وتركنا
وتركنا ليلها
ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا يا من أتيت إلى الحياة مبشرا
لا يا وبعثت على هذا النبي الأمين
على آله وأصحابه. Ramadhani ambayo tuko nayo peke yake,
ambayo ingawa
ingawa saumu ya kwanza ina changamoto zake za uroho, maana unaweza ukapita kila kitu,
za uroho, maana na ili
na ili wengi linatupata. Mama watoto, nione umepika hivi, sije ukasahau. Kila aina ya vyakula, kwa sababu roho pale ina haha,
kwa sababu ina haha, wali
wali utakuwepo,
Hivyo ni ndizi, ndovi, bata, mpaka
Hivyo ni vyakula, ndizi, ndovu, kuku, bata, mpaka njiwa, mpaka jicho la mke mwenza.
mpaka jicho Wala huli, ukigusa
Wala huli, ukigusa kidogo lazima tukupikie.
Tukupikie. Ah.
Jifunza kwamba kuna vitu vinajitokeza kwa sababu ya ugeni.
kuna kwa sababu Nani
Nani ameweza kuwafutarisha angalau kutosha? Sasa wageni wa nini? Hatimaye unakuja kurealize kwamba Rashid umeelisha jana.
Rashid,
Amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Ingekuwa mtu mwingine mambo yanayokupoka thawabu za funga ni kusema uongo. Ilikuwa upate wengi watu wanaongopa kwa sababu ya aibu.
wengi
Rashid mzima, qari'ul Quran, hatimaye unachukua vitu vya ajabu ajabu. Ndugu zangu, sisi sote ambao tuko hapa sote, mimi mzungumzaji na nyinyi mnaonisikiliza, tuna neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Hiki asona hiki ana kile, asona neema. Kama mimi nimepata neema ya kuongea, wewe umepata neema ya kusema. Mimi nitaongea porojo, nitakuwa mwenda wazimu. Imamu utayachuja yale ninayoyaongea. Waarabu wanasema idha kana almutakallimu aqilan, anasema mzungumzaji anazungumza haki, anazungumza cha sawa. Sasa mzungumzaji akiwa mwenda wazimu, msikilizaji na awe na akili. Kuelekezwa wewe sasa una akili. Alokuwa hakupata neema hii, just kile chakula nayo ni aina ya neema. Mimi niwasikia baadhi ya watu nasema ladha yoyote ya kitu, ule ulimi, ile test imepotea. Watu hawaoni, kuna watu hawasikii, kuna watu hawawezi kubashiri haki zao majumbani wakati ukifika. Yani kila mmoja ana madhara huku na neema lazima unazo wewe ambazo mwenzako hana. Penda zile neema zake zidumu. Nasikia kesho imekata, leo naona kesho haipo, kesho mgonjwa. Unataka ile neema iwe continuously, iwe inaendelea. Tena unamuomba Allah akuzidishie. Leo una mali, pengine kesho hakuna. Zote hivi vitu vinatokea. Wala alghaniyu mata yailu, fukara hajui atatajirika lini. Yanatokea tu haya kwa sababu mtenda kazi hiyo ni mwenye.
Huwa fi sha'n. Qul illahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Kazi yake hiyo Allah, nakupeleka kule. Unaweza ukamwona fulani yupo pahala, hata huyu kafika hapa, amefikaje? Mbona sijafika mimi? Kwamba kufika fika hapa huyu bwana. Lakini wewe ambaye ulikuwa unatoka namba 1, 2, 3, ndio position zako, nafasi alofika yeye, kila mmoja Mwenyezi Mungu anampa hizi neema. Matin famin Allah, neema zozote mlizonazo jueni zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Mimi na wewe tu watu wa ajabu mno, kwa sababu matatizo yetu kwamba sisi ni watu wa ajabu. Mifano hiyo Qur'an inasema qutila al-insanu ma akfara, mwanadamu ni ukanushaji hakuna anayemfikia katika ukanushaji na ukufu. Hata wakaja Waarabu baada ya aya fi shita fa idha jaa ash-shita'u ankarahu, lile lilokuwa naliomba, hizi mvua sasa hatutoki, hatufanyi kazi. Lakini sisi unaona sasa hivi tumechoka na hili joto, hatuwezi joto. Ikija mvua basi tumetubu ya Rab, hatuwezi. Nasema yatamanna almar'u fi sayfi ash-shita fa idha jaa, ile chakula kimoja hukuridhika nacho, juisi moja hujaridhika nao, umeona bora 10, chai moja, ziko chai aina mbalimbali, anapapatiko hivyo, anababaika, anababaika, na akipata kheri anaizuia. Allah subhanahu wa ta'ala, mie Mungu nitamshinda Bakhresa kesho kutwa saa mitaani. Unabadilisha aina ya mwendo. Maana kuna marafiki zako wamekwambia, bwana, ukipata hela zile hela zina mwendo, badilisha roho na nafsi na nafsi. Kutembea mtu mwenye hela unaaga kabisa, unasema inabidi niondoke nikatafute mitaa ya wenzangu. Ashkaliha taqa, birds are flying with the same, birds are flying with the same. Ni njiwa sasa, siwezi kuruka na makunguru. Yani unaanza kubadilika na unavyoishi na watu, akipita mwingine humsalimii tena wala uitikii salamu. Mimi sina sasa hivi wakati wa kusali kwa sababu ya Rabbi umenipa umaskini, nipe pesa basi uone. Ukipata ndo unazidi kukimbia misikiti na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo sisi sote tumeumbwa hivyo wanadamu, kama hatutosubiri wakati wa jua, mvua, fa idha jaa arda bihalin wahidin, haridhiki mwanadamu kwa hali moja. Ulioje aliokuwa nao ni ukanushaji wa hali ya juu. Sasa mimi nataka nikupe baadhi ya mafunzo ya Bwana Mtume kutoka, na utaongezewa na utazidishiwa.
Sasa hivi una akili kufanya mwenda wazimu siku moja. Wangapi tunawaona walikuwa na akili timamu, ni wazima. Mungu ameshampa mtihani, ameichukua akili yake kile alichompa. Ni hadithi amepokea Imamu Muslim, anasema watahawuli sakhatik. Mambo haya manne akiyaomba sana Mtume, najikinga kwako mabadiliko katika neema ulionipa. Moja katika neema haya ni mapenzi ya Allah subhanahu. Subhanallah. Isome Suratun Nahl, matin fa min Allah, iko katika Suratun Nahl. Eva alizokupa, neema alizokupa. Wal an'ama khalaqaha lakum wa tahmilu athqalakum ila balna rabbakum laraufur rahim. Wa manafi' wa minha ta'kuluna wa lakum fiha hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu illa bishiqqil anfus inna rabbakum. Na wanyama unaowajua wewe, khalaqahakum, Allah amekuumbieni nyinyi. Hawa ng'ombe unaowaona, hata punda unaowaona, wote vimo miongoni mwa vitu vinavyotoka kwa hawa wanyama. Baridi hata nchi, baadhi ya nchi za Arabuni hakulaliki kwa baridi. Basi kuna maguo, ukilala unapata raha, unapata joto, usingizi flat mpaka kesho Allah. Lakini hukuzitumia vizuri, wewe umezifanya anasa. Lakum fiha dif'un wa manafi wa minha ta'kulun, na wapo miongoni mwa hao wanyama. Markiti unachagua, nataka fillet, nataka steak, nataka kuraa. Kwani ipo siku wewe ulipeleka maombi kabla hujashuka katika ardhi, ya Rabbi, mimi naenda huko lakini nikakukuta huko. Khalaqaha lakum fiha dif wa manafi wa minha ta'kulun. Mna enjoy kwa kuwatizama tu hao wanyama. Mashindano ya urembo wa farasi, Namuona yule farasi anatrainiwa, anatembea, naona ule uzuri wake namna alivyo na namna anavyotembea kwa madaha. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasiru, alivyonenepa huyu amezaliwa juzi huyu, unapata raha, una enjoy unapopeleka na si hayo tu, Allah anasemaje? Wal khayla wal bighala wal khayla basi wal bighala na nyumbu wal. Anaweza akasema msemaji, angalia Qur'ani ilivyopitwa na wakati. Mabasi ya mwendo kasi, Lamborghini, Rolls Royce na vitu vya ghali vyenye kuruka huko na maboingi yale makubwa makubwa. Qur'ani inasema punda. Qur'ani yenu imepitwa na wakati? Hapana, Qur'ani inaenda.
Katika transport na vipando, Qur'ani ikasema litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na Mwenyezi Mungu anaendelea, Abu Huraira na Ubada ibn Samit ya mwendo kasi. Walikuwa wanajua kwamba kutakuja Mercedes Benz, walikuwa wanajua kwamba kutakuja gari, lakini Qur'ani ili iende na wakati, yakhluqu, kitendo kinachoendelea na kitakachokuja. Yani si tumevijua hivi ambavyo vipo, kuna vingine vinakuja. Na katika kila zama Qur'ani ni jadid na bado inaendelea kuwa. Sisi hatuvioni, hatuvijui vitakuja. Yote haya Mwenyezi Mungu anakufanyia wewe. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum famin afala yashkurun wattakhadhu min duni llahi alihatan la'allahum yunsarun la yastati qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathala marratin wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala kun fayakun. Fasuumbieni nyinyi hizi neema, yani unachotakiwa we kwa neema shukuru, zishukuru. Ni mara ngapi umeshukuru neema ya akili ambayo Mungu amekupa? Mara moja. Lakini unaposema Allahumma inni a'udhu bika, ya Rabbi, najilinda kwako, upande kabadilika, pahala pa neema za kheri kukaja. Unajua katika ni katika watu wa saba, hiya mraatun au hiya ardhun au ni pahala. Akamwambia saba sio mwanamke, watoto sita wakakaa Yemen, watoto wanne mtu, na likaja likawa kabila kutokamana na huyu mtu, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa kwa katika hii dunia Mwenyezi Mungu aliwajalia ikawa maji yanapita katika majabali mawili. Hili bwawa mpaka leo linajulikana kama Saddu Ma'rib. Mashamba yao hakuna mashamba yaliyo kulia kuna shamba, kushoto kuna shamba, na yote ya neema ambazo zilikuwepo katika mji huu. Muarikhina, watu wa history, wachukui mti kwa ajili ya kudondosha, wala hachukui kitu cha aina yoyote kuleta, kuanzia mwanzo mpaka mwisho amekiweka tu hivi. Ukitaka matunda unakwenda na kapu lako juu ya kichwa, mnadondoka tu, yalivyoiva na yalivyokuwa mengi yanakudondokea mpaka ukifika kule umejaa, nenda. Hiyo ni neema ya kwanza. Neema ya pili, walikuwa wana safari zao, walikuwa wana hakuna quta'i turuq, wale maninja wale, maana unaweza ukasafiri na mzigo wako.
Umekaa miaka mwenyewe, umetafuta mali, umenunua mzigo, unaenda akwambia bwana, sisi leo hatutaki pesa, sisi leo tunataka damu yako tu. Walivyokuwa tuone raha, hatujaua mtu siku nyingi. Dunia ina tabu, hakuna amani kwa sababu ya sifa za ule mji au ile njia, hakuna. Basi Mwenyezi Mungu aliwaamani tu, neema nyingine wakapewa, wakawa dogo. Yani unaweza kuondoka, mfano ukienda zako China, yale Mungu amewapa nyie, basi hata miji yao kulikuwa masafa yake yako karibu karibu na hawana shida. Wanasema muarikhin, mpaka kile chakula cha njiani, mpaka zadul musafir walikuwa hawachukui. Zamani ukisafiri ni tabu, lazima uchukue pesa, masarufu, chakula. Leo unaweza ukasafiri, kuna nyumba zimeandaliwa, wanakaa, kuna matunda, kuna maji. Basi wakapata neema nyingi sana, lakini wanachoka neema, na yeye mwenyewe anaomba tabu na mabaya na shari. Allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, nyinyi ni viumbe nimewafanya bora juu ya wengi wali. Badala ya kusema tunashukuru Mola wetu umetufadhilisha, wayastahyuna nisaakum min rabbikum adhim. Firaun alikuwa anawachinja weni. Basi wakamwambia Mwenyezi Mungu, tunataka utupe chakula, tutaki haja ya kufanya kazi nini shida. Nazzalna alaykumul manna wassalwa wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakupeni chakula. Musa, yeye tunataka maji, tunataka wewe uletee maji. Musa akamwambia wallah, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu. Ukaambia haya, nyinyi ni makabila 12, unajua nyinyi tumia channel moja ya maji mkauana, kila kabila na njia yake. Tena Mwenyezi Mungu anawapa na njia yake. Tena Mwenyezi Mungu anawapa alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu, hakunyweni maji, chakula mmepata. Sasa tunataka kivuli, harara kali mno, mwambie Mungu mvuli utoke kwake. Allah sema wadhallalna alaykumul ghamam, kwenda linawafunika joto na jua haliwapati. Sasa hizi zilikuwa zinataka shukurani kupitia kwa Nabii Musa. Ya Musa min wahid, Bwana sisi tushachoka na hiyo manna na salwa. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tunataka sasa Mungu wako vitunguu, matikiti, vitu mihogo, vitu vingi hizi. Bila hivyo mpaka mazuri huyataki. Sasa Musa akashtuka, huwa khair, yani mnachagua kitu kibaya kwa kizuri, yani kile kizuri mnakiondoa, mnataka kibaya, yani ende tuka nataka kibaya, yani ende tuka toe katika ardhi, toe katika ardhi. Yani wanasema tunataka kwenda kulima hafum wa adasiha, yani wanasema tunataka kwenda kulima hafum wa adasiha, adesi wa adesi wa basaliha.
Qala habitu misra fa inna lakum ma saliha. Qala habitu misra fa inna lakum ma sa'al. Kanu yakfuruna bi ayati llah wa yaqtuluna an-nabiy. Yakfuruna bi ayati llah wa yaqtuluna an-nabiy. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Neema ndugu zangu ziendelea, neema ndugu zangu ziendelea kushukuru Mwenyezi Mungu. Mara moja anaondoa neema na aweka nakama. Kushukuru Mwenyezi Mungu, mara moja anaondoa neema na aweka nakama. Katika maisha yao wamebarikiwa. Safari ni ndefu lakini ni fupi. Kutoka wamebarikiwa. Safari ni ndefu lakini ni fupi. Kutoka tu angalau tunaona masafa ni marefu. Tunaona masafa ni marefu. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu wa shay'in dhalika jazainahum bima kafaru waja'alna barakna fiha quran dhahira wa qaddarna fiha as-sayr aminin. Faqalu rabbana haditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dhalika. Uko pamoja nami katika wamechoshwa eti matunda kule imejaa kapu na kwenda kula nyumbani, hawataki. Wakifika pale wanalala, wanapumzika, maji, vyakula, amani. Sasa ile mifano unayoiona katika hii dunia ya watu ambao bora vita, lolote litakalokuja baya na lije, lakini sasa wewe unajua, wewe unasema da'autu ala amrin fasurirtu, nilipo ombea kifo akafa nikafurahi. Watu wanafurahi. Sheikh Abu Eid alivyofariki anasema tumefurahi. Just imagine, anakufa Muislamu mwenzako unasema nimefurahi. Mwenzako nimefurahi leo kafa jirani mmoja. Jeneza linapita, walipokuwa na jeneza la Yahudi, sema awalaisat nafs, awalaisa si pia simama kwa jeneza la mtu ambaye wala sio Muislamu. Wewe kwa hiyo kuna watu autu ala amrin famata fasurtu biha kaitu ala amri, lakini baada ya kifo chake analia kwa nini amekufa. Unaona maana yake? Lakini amekufa, amejiondokea. Sasa Mungu anamuomba Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa hii ni mifano watu. Headmaster ulikuwa unamtoa walimu, mnapewa majina kweli kweli na wanafunzi kule Kenya Mombasa, nawasomesha walimu lugha ya Kiarabu, muhadhiruna walikuwa wanamuitembea huyu teacher Alikuwa anakwenda speed sana, yani maumbile yake. Na wengine, na hata mimi nabandika na wanafunzi hao. Sasa wengine wanakuchukia, ukiondoka wanakufurahi. Teacher alikuwa anachukiwa ameondoka. Sasa anayekuja mwingine, wanafunzi bora yule yule alikuwepo. Piga bakora na ice cream alikuwa anatupa. Hujawahi hiyo kuona kwamba wanatamani yule arudi. Anasema huyu ni worst, katika ubaya mkubwa kuliko ule. Sasa hawa watu badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wanamkufuru. Laqad kana lisaba'in fi masakinihim, katika gani neema zinataka kushukuriwa na watu wanaponeemeshwa. Tuliwapa mabustani mazuri mawili, ayamini wa shimali, kisha tukawaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni hiyo, shukuruni neema. Yaani unatakiwa wewe upige magoti, ukae chini, ukae kitako, ufikirie, alafu zishukuru. Lakini wachache tuna Allah anasema wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Na hii nitawaonyesha pahali, nitakuunganisha na pahala pengine, mujue kazi hii yote ni kazi ya Iblisi. Jannatan an yamini wa shimali. Kisha Allah anasema kulu min rizqi rabbikum, nchi nzuri, nimekupeni mazingira mazuri, na mimi Mola wenu najua nyinyi mnakosa usiku na mchana, mimi Allah. Na sisi tumepewa hayo. Zanzibar tumepewa beautiful islands hizi ambazo sisi tunaishi, marashi ya karafuu yananukia, neema bali vitu vizuri vizuri ambavyo wengine hawakupewa. Ghafur, ukiteleza rudi kwangu kusamehe madhambi yako. Mtu mmoja akasema, ilahi kaifa as'aluka wa ana ana, ya Rabbi, mimi na mimi ni mimi, yule mtu ambaye usiku dhahir na siri, yani ni mchafu mimi mzima kuanzia vidole mpaka unywele ni madhambi. Kaifa hapo hapo akasema, walakin kaifa la ad'uka wa anta ant, lakini kwa nini ni hizo umezitangaza mwenyewe katika Qur'an, ad'uka wa ana ana walakin kaifa la ad'uka wa kuomba, na mimi ndio mimi katika taksiri na mapungufu, mimi ndio nambari moja. Lakini kwa nini katika msamaha umeacha ukasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah? Mpaka yana na kipimo fulani na mpaka fulani, la had wa ghaya, yana mpaka na yana sehemu yalipofikia. Fa inna afwaka la hadda lahu wala, hauna mpaka wala hauna mwisho. Ikiwa dhambi zangu zina mwisho, wewe usione haya kumwomba Allah eti dhambi zako ni nyingi. Anana samaa, lau zitafika dhambi zangu katika mawingu, thumma astaghfar, mimi nakusamehe tu. Tena nasema wala ubali, uliyeijaza madhambi dunia kama na hasi mwaka uliopita hivyo hivyo, na mwaka huu tena, na kila nikikusamehe unarudi tena, angelalamika. Lakini Allah anasema wala ubali, nisamehe wewe. Baldatun tayyibatun wa rabbun Kuweka katika nchi nzuri na Mola wako msamehe. Fa'aradu, anasema sasa walipokuwa wamefanya fujo wakaasi wakakufuru, tukawatumia tsunami. Saila al-arim almau aljari aljarif, maji mafuriko. Wanasema muarikhina walipelekwa panya wawili tu, wakaanza kutafuna, wakataboa, wakatafuna, wakatafuna mpaka wakadondoka. Maji yakaanza kupiga, yakapwaga, yakawa na yakazolewa na maji, hakuna tena matunda. Kama walizokuwa wakiringia, walizozichoka zikapigwa na maji. Fajara yakiamua kuingia huku mitaani tunakoishi sisi, na tsunami haiko mbali, yani ni mfano wa kuigwa, sio haiko mbali inakuja, yani ni picha ambayo tuliiona. Mwenyezi Mungu asiileti, hasa sisi kwetu tunaishi visiwani, unaweza ukaona maji yamefika Michenzani hapo tena mguu ni ponye, wanasema Wakenya. Lakini yote maji yote yaka ni adhabu kwa alharim. Mabustani yaliyovunjwa, Allah anasema tuliwapa mabustani mengi, ni dhawata ukulin khamt sidrin qalil. Anasema mabustani mengine mawili, lakini sasa sio ya matunda tena, ya kuna kama utakula meno yako. Sasa mabustani mawili ya neema tukayabadilisha, tukaleta mabustani hayo. Alafu kama Mwenyezi Mungu anasema lakini nyinyi mlikuwa na mazuri yenu, kwa hiyo miongoni mwa hayo mazuri yenu mimi nakuleteni kunazi. Kunazi sio vitu vibaya, kunazi ni katika matunda mazuri. So mimi nakuleteni kunazi, lakini kunazi zenyewe pia sio shay min sidrin qalil, kidogo. Dhalika, Allah anatoa sababu ya kuwafanyia hayo. Dhalika faruha almujazi illa alkafur. Kisha waqaddarna fiha as-sayra siru baina yao na baina ya ardhi iliyobarikiwa, ardhi ya sir usochosha. Lakini wakasemaje? Anfusahum, ya Rabbi, tuwekee mbali masafa yetu, ba'id baina asfarina, marefu ya safari iwe mbali tunakokwenda, tuonje ile. Allah anasema wadhalamu anfusahum, hawajui hivi hadith tukawafanya ni ibra, stories watu wanapeana katika vikao, si ndio? Hapa tunapeana habari zao, ndio ahadithi. Mungu amewapa neema, mwanamke akipita katika bila ya shida wala tabu wala kuhangaika, safari zao stories kwa watu. Faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Furaha, tunataka fujo, hatutaki amani, tunataka vurugu. Tutakuja kuwa stories kwa watu watakao kuja baadaye, kwa habari za kusimuliwa. Story. Mzee Mwinyi husema almar'u hadithun ba'da, walikuwa naipenda hii, anasema mwanadamu fakun khaira hadithin liman waa, basi fakun khaira hadithin liman waa, basi kuwa historia nzuri kwa watakaokuja. Mpaka hawa watoto watakuwa pengine hawa, lakini maalim hapa alikuwepo mwadhini.
Kila mmoja anatajwa na yale yake aliyokuwa nayo, atatajwa na zile habari ambazo alikuwa nazo, na wewe una za kwako na yule ana za kwako tena. Wa mwisho nadhani mzee Saidi hapa alikuwa utu uzima wake, na hao watu wazima wote ambao wapo mrefu, siku watakapokuwa hawapo na tutawa hata mimi mtanikumbuka mkisikia zile hizi zote ni neema za. Si mnamuona yule mtu ametoka Mara, amekuja tu kukupa mkono alafu nirudi. Ile ni kazi ya Uthman Mariani katika vitu ambavyo Allah amevipa kabul. Wewe ukiamka katika kila sasa, kama kuna vitu ambavyo ni vya makosa, tengeza vya kwako, tengeza vya kwako. Tunataka tuone sasa kazi yako wewe. Unajua wakati nikite sasa Solambia nilikuwa kijana bado kama hawa, miaka 25, 26, 27. Kwa silali mara nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya visa hali mara nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya visa hiki ukiweke mbele au nyuma kitabu, na sio kwa sababu ya ujanja, ndivyo nilivyozoea na akili kubwa kuliko watu. Hapana, sisi nikiwa na umri wa miaka 13, nikiwa na umri wa miaka 13, siku ya Ijumaa hiyo khutba yangu ya kwanza, khutba iweje? Lazima nihifadhi, niandike, nihifadhi. Hata kuja siku moja mkiniona na karatasi nasoma, mkiona ni karatasi juu ya kufuti. Sasa basi kazi zetu, maana anasema alilmu rahimun baina ahlihi, watu wenye elimu ni ndugu. Aliyekuwa amekwenda masafa katika elimu sio mbeze. Na nasema kwa faida yani ya talabatul ilm, unajua sio kwa sababu ya kitu, kwa sababu talabatul ilm ameanza sasa hivi, lakini ajui mimi nimepitia araqil gani, nimekwenda masafa marefu kiasi, au na nyumba nzuri. Kwa nini una nyumba? Mimi nimelala msikitini miaka kwa miaka, niendelee kulala msikitini? Na hata hapa nikilala hapa alfajiri nalala hapa juu, nishalala hapa, nishalala. Wengine wanauliza sasa, huyu hana pahali pa kulala hapa msikitini hapa ilikuwa. Basi ukiniona na nyumba nzuri, mmoja alihoji nyumba yangu, sasa no, ya siwezi kusahau hii nyumba hii ni vile sasa mitume tu havina hadhi ya kumfanya mpaka mtu akajenga. Basi wenye dawa wote ni ndugu, wanatakiwa wasaidiane, huwa wanakamilishana pale ambapo hakupawe lile ambalo unaona hawajalitimiza, timiza wewe. Zia usiwaumize watu. Ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum.
Aya nyingine sema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Hiyo basi nimesema nitakuonyesha kitu, sitaki kumaliza. Ndani ya suratu Saba, hum ahaditha wa mazzaqnahum kulla la ayatin likulli sabarin shakur. Watu wanatoleana na tukawasambaratisha. Hawa watu wa Maarib ndio hawa hawa watu ya vikaishi Madina. Ukisikia Al-Aus wal Khazraj, wale ni wakati Nabii Ismaili alipotoka na mama yake Hajar na babake Ibrahim, walikuja watu watatu Makka, hakuna mtu yoyote. Likapita kundi la kabila linaitwa Jurhum, ni katika watu hao wa huko, wakaona mama na mtoto, kuna maji, wakaomba tukae na sisi tutumie maji karibu. Wakazaliwa, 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 wakazaliwa. Alivooa Ismaili mke wa kwanza, Ibrahim akaja akamwambia muache, akamwacha, akaoa wa pili, akazaa watoto. Sasa Nabii Ismail ndio babu wa Bwana Muhammad ibn Abdullah ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Adnan. Adnan ni ibnun min abnai. Nachotaka kukuunganishia ni hiki, fattabauhu illa fariqan min almu'min alaihim iblisu dhannahu. Hapa ndipo ile dhanna yake. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu Qur'ani inasema tumejalia hiyo ni ibra likulli sabarin shakur min ashakirin, na hawakuwa na subra, si wangesubiria tu na kuishukuru. Hii kushukuru ndio ikaja aya baadaye, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu. Kwa sasa na kuunganisha wapi? Walaqad khalaq thumma qulna lilmalaikati isjudu qala ma mana'aka alla idh amartuka qala ana khairun min tin qala fakhruj minha qala fahbit minha fama yakunu laka an tahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fabima aghwaytani la wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa wala tajidu aktharahum shakirin. Angalia neno la mwisho, piga mstari. Hizi aya, msujudieni Adam na malaika wote ni bora kuliko yeye, mimi nimeumbwa kwa mchanga, kwa moto, yeye ameumbwa kwa mchanga. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara. Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yub'athun, mimi innaka minal munzarin. Kama mtihani kwa watu umepata hilo. Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Sababu ya hawa nimelaaniwa kwa sababu ya huyu babu na watoto wake, basi na mimi nitahakikisha nimekaa katika njia mzee wao, baba yao, kama ni babu yao yoyote, watakaokuja vitoto na vilembwe na vilembwekeza haki hawatopita wakafaulu.
Kisha si hivyo tu, la atiyannahum min baini aydihim, nitahakikisha mbele yao na elimu, kulia kwao na kushoto kwao kote. Yani Iblis kataja kila direction, lakini nasema kulia, kushoto na ninawazuia. Mwisho akasema wala tajid, hautowapata wengi wanakushukuru wewe. Takiwa kuzishukuru. Ni lini umeshukuru wewe? Sasa neema za Allah zinahitaji shukrani na grupu na genge la Iblis. Hata wengi miongoni mwao watakao kushukuru. Allahumma ij'alna minashakirin li ni'maika ijtinaba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.